Vipi mfuatiliaji wetu wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa. Kama ilivyo ada, kuwaletea vipindi mbalimbali ambapo maisha mbalimbali ambayo wanakutana na Watanzania wenzetu ni mikasa ya maisha ya kimapenzi. Kama unavyoona hapa mbele tuko na dada yetu ambaye atakwenda kujielezea yapi hasa aliyomkuta, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media kusubscribe, kutani on notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachia video mpya wa kwanza kabisa kuzipata. Eh bana dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Idi.
Pengine dada Mariam, tungependa kujua mengi mengi kuhusu wewe ambayo umetuhadisia hapo nyuma ya kamera. Kwa tungependa uweze kushare na wana FETY Media kiundani zaidi yapi hasa waliokukuta.
Amenikuta tu mambo mengi tofauti tofauti. Kama vile ni kuhusu maisha yangu. Mimi ni mwenye mama mwenye watoto wawili. Na hapo mwanzo maisha yangu yalikuwa yako mazuri tu. Watoto wote baba mmoja mama mmoja. Kila maisha yazidi kusonga mbele hali ikawa inabadilika. Nikajikuta mwanangu ambaye wa kike bado mdogo, nikajikuta nampeleka kwa bibi yake, mzaa baba yake, Morogoro kwa Mkuyuni. Kitu ambacho katika maisha yangu sijakipenda, kuwa mbali na mtoto wangu. Kutokana na hali ya maisha yenyewe imenibidi nifanye hivyo, nimpeleke mwanangu kwao. Namshukuru Mungu, najichenji chenji, najipanga panga, nikipata chini ya 40,000 50,000 huwa natoka naenda kwao. Na naposemea Morogoro, sio Morogoro labda mjini, hiyo ni Morogoro Mkuyuni, nikishuka napanda tena pikipiki ndani ndani huko. Kutokana na maisha yangu yalikopo hivyo, kwa hiyo nikajikuta paka mwenyewe katika maisha yangu nayumba, sina kazi, sina cha kufanya. Na mtumishi, yani ni mfanyakazi tu mzuri. Nishafanya mama ntilie, nishafanya vipodozi, nishahangaika na biashara hapa na pale kwenye mabeseni, lakini nimejiona dakika za mwisho hakuna faida. Faida unakuwa unamnenepesha shetani kiti anakonda. Example kama vile unafanya biashara mama ntilia, kuajiriwa, unamtumikisha bosi tu. Alafu unaweza kupata shilingi 3,000. 3,000 hiyo hiyo ni ndogo, aidha unafanyia kazi Kagera, aidha unafanyia kazi labda ni Mtandale. Alafu unapokaa mimi ni kidogo ni hatua, kuna nauli, katika ile 3,000 nabaki na 2,000. Kwa hiyo nimeona haikizi maikizi yangu. Kwa hiyo nipo tu nyumbani kama mtoto kwenye familia. Na maisha ya nyumbani kwetu usiwazi kushaka familia kama mnaijua. Ugali wa kengele kuwepo unakula, haupo na lako alipo.
Na tungependa kujua zaidi kuhusiana na baba wa huyo mtoto. Kwa sasa yeye ana take responsibility gani kwa huyo mtoto?
Okay, baba mwenye mtoto hana matatizo yoyote. Mimi tu mwenyewe nimeamua kuchoka na nimeamua kuondoka na mwanangu na kumwachia na maisha yake. Yeye hana permission yoyote, hana matatizo yoyote. Wala sio kiugomvi.
Na anatoa hela matumizi kwa ajili ya mtoto?
Kwa miaka hiyo wako watoni kwa pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa kipindi hichi mpaka nimeamua kumpeleka huko kwao, anasoma darasa la pili. Sijaelewa kama baba mtu bado anaendelea kuleta huduma kwa mtoto wake au bado ndio mimi nazotuma kumpa mama mkwe au vipi.
Na pengine vipi huyo baba mtu akija akisema turudiane, tuendeleze maisha, tulee watoto wetu, utakuwa wewe kama wewe utanani vipi hapo?
Mimi bwana, kwa mtu ambaye nishaachana naye huwa siwezi kurudiana naye. Kuna mapenzi baba kama na mama, kuna huduma za kumpa mzazi kupitia mtoto. Lakini unamkuta mwanaume mwingine mnavotengana alijua hata kumpa mtoto hata 100 au 200. Hapana mtoto wako mwanzo mwisho, chekechea miaka 3 mpaka 2, ila baba huijui. Sasa siwezi tu kuja kuniambia eti turudiane tulee mtoto. Wakati mimi mtoto nishamlea mpaka pale alipofikia, kashaanza darasa la kwanza hadi la pili kwa mama yake. Nimeona si rahisi kurudiana naye.
Na ni mume wako wa ndoa. Na kipi hasa ni tungependa kujua ni kipi ambacho kiliwafanya nyie mkaachana?
Sifanya tuachane ni pombe. Mwanaume wangu mimi ni mfanyabiashara mzuri tu Manzese. Huwa anachukua kuku anapeleka kwenye mahoteli Kaposta, Kariakoo, kwenye guta. Lakini kafika yule mwanaume wangu sasa ikawa kirudi yani. Sababu nilikuwa na mimba nikajua labda pombe, kanywa pombe kama starehe, labda anafurahia kuona mke wake ana mimba. Lakini kila siku zidi kwenda mwanaume zidi kuongeza pombe kama chizi. Yaani kama chizi, yani mbeba makopo yani. Hata kama ukiambiwa mume wako yule pale mume wake Mariamu kwa mwingine jinsi anavyoona mimi na mume wangu jinsi alivyo tofauti.
Tofauti. Yaani ni pombe tu, pombe kwa kunywa kupitiliza. Na tukasema labda mambo tu ya michezo, tukaanza kuhangaika kuna kule huku na huku, labda takaa sawa. Dakika za mwisho nikaona mtihani mkubwa, nikaamua tu niache.
Kwa hiyo ina maana pombe ndio chanzo cha kuachana nyinyi na wewe na mmeo. Na kwa upande wa matumizi kipindi hicho uko mjamzito, alikuwa anachukua majukumu yake kama baba?
Yaani kama baba kama mume, mimi niko pobosi. Nilikuwa kama Zari au Wema Sepetu, nilikuwa sipeleki kula wala sipeleki kuvaa. Lakini ndo nilikuja kushangaa ile pombe katikati imekuwaje mpaka mtu anasahau familia yake.
Pengine katika pita pita zenu ili kutaka labda kumuokoa, maana umesema labda ni michezo anamchezea, zilikuweje? Yani mlikuwa mmehangaika vipi labda kujaribu kwenda maeneo mbalimbali?
Kwa paka naongea hivyo ni michezo kutokana na yule mume wangu mimi kazi yake kubwa pale sokoni ni guta. Ukiwa na guta unafanya shughuli zako nyingi za kubeba mizigo. Akaja babangu mkwe akaniuliza mnataka nini katika maisha yenu? Baba mkwe nikamwambia sisi, mimi mume wangu kitengo chake ni guta cha kubebea kuku. Ndio kikutugia guta kila kitu kitakuwa vizuri. Baba akaja akatugea kama 300,000. Tukaenda kununua guta kwa mtu. Na baba alinunua guta akamwambia mwanae huyu ambaye mume wangu mimi, guta hili kwa kila kitu, yani kwa maisha yako, shida ndogo ndogo, kuumwa nini, kupitia hela ya guta. Guta hili kama kwako wewe. Nimekununulia guta, sasa unipigie simu uniombe msaada, sijui mwanangu anaumwa, sijui baba leo sina hela kula, nimekuletea guta kutokana na familia yako. Kwa hivyo ili guta nilokununulia, matamsho haya anatamka baba. Guta hili ulitafutie hela ya familia yako ili uonyeshe familia yako. Kama ukiendekeza kunywa pombe, sawa sawa, kama utakuwa ukinywa pombe utakuwa umekunywa mkojo wangu. Na kama ukianza kuvutia bange, alitukana kidogo baba mkwe hapo. Ukaenda kuvuta bange sawa sawa kama unanivuta mazingira yangu. Kwa hiyo kumbe miaka ile tuvunuliwa guta mambo yale kwa bado hayajatokea. Kwa hiyo kila siku inazidi kusonga, miaka inabadilika, tukaona hayo mambo ndio yakaja kutokea. Kwa hiyo tukasema labda ni makauli ya mzazi.
Kwa hiyo huyo baba anajua kwamba sasa nyinyi mshaachana, baba yako mkwe wewe sasa ashajua kwamba mmeshaachana, na chanzo labda kilikuwa ni kutokana na yale maneno ambayo alikuwa amenuia katika ile guta ya kwamba achukue ile guta kama mtaji wa kuenani familia yake. Anajua lolote kuhusiana na nyinyi kati yenu wawili
Baba kwa swala la kuachana halikuwa juu, ila anajua mimi niko kwangu na yule kuna maisha yake.
mpaka sasa hivi?
Hapana, kwa sasa hivi sasa kaelewa kama huyu na huyu ametengana. Ila na yeye kauli yake kwamba alitamka kauli hii na hii yeye na hii alikuwa kashaipoteza, hajaweka kwenye kichwani mwake kama mwanae anaumwa nini, kutokana na yeye mwenyewe anapambana na mtoto wake kumkamuokoa, sababu mpaka ninapokuambia mimi nilivyomuacha alikuwa kama mtu ambaye alichanganyiki. Kwa hiyo nashukuru naye mama yangu mimi mkwe kipaumbele alimshughulikia huyo mwanae, alipona pamoja na huyo shemeji yake mume wake.
Pengine una jambo gani la kuambia wafuatiliaji wetu hapa, kama una shida yoyote au una jambo yoyote ambayo ungependa kuongea na wafuatiliaji wetu hapa, ungependa ufunguka tu wakati huu.
Cha kuongea mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu mzima na miguu na macho na mikono, naweza kupambana na kazi yoyote na hali yoyote. Kuna wale wengine wapo posta, wako sehemu mbalimbali, hawana mikono, hawana miguu, hawana macho. Wale ndio wanatakiwa wapate misaada. Na mimi naye naomba msaada, lakini bado namshukuru Mungu na kila kitu changu kipo kizima. Kwa hiyo naweza imani ya kufanya ninachokifanya mimi. Nachoomba mimi tu kwa watu ambao wananisikiliza, ambao wananielewa. Mimi kama mimi, kwa mtu ambaye ananiona hapa ananisikiliza, kama atakuwa na kazi yake, mimi niko tayari kwenda kufanya. Sawa, kauli za kina mama na za kina baba na kina dada. Oh, wewe si mwanamke ana urithi, takatafuta wanaume. Kuna kuzunguluka sana, mtu ushazunguluka ushachoka. Unataka sana nawe ukae uione hela yako mkononi kwa kuitolea jasho. Sio ukaitolea jasho hela mwanaume ambaye kuna kufanya mambo machafu. Inakuwa haifai na inakuwa haipendezi. Na afu sasa ukishaangalia umri unazidi kwenda. Tushahangaika sana, tushapita pita sana. Kwa tunashukuru Mungu mpaka dakika hii wazima tujapata magonjwa, tunashukuru Mungu. Na mpaka kesho watu wengine wanaendelea kudanga, wanaendelea kuzunguluka. Mtu kenda kumwomba msaada anakuambia si ukadange, si ukatafute bwana. Sasa wale mabwana mtu ushatembea nao sana, ushaona haina nini faida. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiliza, unaniona, una kitengo chako maalum, mimi nina fani zote. Mimi sio sister du. Mimi nipo saga zote zote.
Mimi mwenyewe kazi yako nafua, nakuuzia kefu, yaani kazi yoyote ambayo unaiweza wewe. Mbaya kukaa na mtoto tu. Kukaa na mtoto sio nianze mama mtu aenda sokoni, sio chumba kimoja, baba mkwe hapo hapo, sio baba mume wake hapo hapo, na kuwa sawa siwezi.
Na pengine labda kuna mtu ambaye anataka hiyo kazi ukawe ni msaidie kazi za nyumbani, pengine ni kwenda na kurudi nyumbani kwako.
Hapana, siwezi. Yeye ni mkubwa na mimi ni mkubwa. Alafu mwenyewe nishakaa maisha yao nishazurura sana. Dakika za mwisho za wanawake, mwanza mkakaa nyumba moja ndani unamsaidia, jioni unarudi, binadamu binadamu. Utasikia tembea na mume wangu. Utasikia sio kanizungurukia wapi? Sasa mimi ambayo nakuwa siataki. Ila kama mtu anakuwa na kihoteli chake au cha kimgawa chake, naweza kuja kufanya hapo hapo, ila sio ya kutembeza. Sababu 90% mama ntilie ni ya kutembeza. Ila mimi ya kefu naweza nikakufanyia. Una nguo chafu, mimi mfuaji, sifui Swahilini. Nafulia Sinza, Mwananyamala. Kule kidogo wenzetu wanavaa nguo zao safi.
Na kwa nini hapo umesema ufuu Uswahilini?
Aha, Uswahilini maana yake mtu mwingine wanakumwambia nafua nguo kwa shilingi 10,000. Mwingine anakusanyia miguo kibao henya ya watoto, ya kwake, ya baba, ya bibi, afu anakuambia eti mimi na shilingi 7,000. Afu ukiangalia maji utoke hapo kuchote maji kule kwa shilingi 7,000 yake hiyo hiyo. Sawa tunaziki, lakini bado siwezi kufanya kufua Uswahilini. Naweza nikafulia Sinza, naingia maji yako hapo hapo. Sabuni ziko hapo hapo, najua kutakatisha na kuweka juu ya kamba na kugewa changu na kuondoka. Ama tena mazoea. Mswahili atakupisha porogo nyingi sana, afu hela yake ndogo, unaumia vidole humu. Kisa nini? Unaziki.
Na pengine unakupataje sasa kama hao ndo wana vibarua vya kukupatia wewe, aidha namba au ungeelekeza hata sehemu unayopatikana, majina hivyo.
Mimi naweza nikatoa hata namba. Kupatikanika na panika kwetu Manzese Darajani, mtaa mmoja anaitwa Zengwe, ndio nyumbani kwetu nilipozaliwa.
Na unafahamika kwa nani wakumbushe?
Kwa jina nafahamika mimi, kwa jina maarufu baba yangu waga wanaitaga kwa Chebi, jina la baba yangu Mariamu Chebi au Chebi. Na sehemu nyingine nafahamika sana kwa Mama Lama, Mama Lama Makila au Mama Adija Kopa. Mwanangu wa kwanza anaitwa Lama, mkubwa tu yuko la 7 ipo. Na mwanangu wa pili Adija Kopa ipo kwao huko Morogoro. Namba yangu ni 0688 39 64 06. 0688 39 64 06.
Abana.
Kama mtu kweli una nia kufanyiwa kazi, basi unaweza ukapiga kwa nia kufanyiwa kazi. Sio tena mwingine unaweza kutoa namba ya simu baadaye unaanza kunikejeli, halo, sijui ile kazi iko sehemu fulani, mtu unachoma punda unapotoka shilingi 400 chako cha kulia mandazi na kufuata wewe, afu kwenda kule unakuwa unanizungua au unakuwa maneno mengi, si unataka kuniona, si unataka kunikejeli, yeye nakuwa sipendi. Kama una kazi kweli, kazi kweli. Na kama una nia kweli huyu mtu akajia na kama nimtake aje anifanyie kazi, unaweza ukanipata. Na chengine nao katika maisha nao, mimi mwanamke tunapokaa sehemu kuna kutamaniwa, kuna kupendwa, kuna kila kitu. Sasa unakuja kufanyia kazi, mara ndio kunishisha kazi sijui ya baa. Kama za baa mwenyewe nishaziona sana. Na kama za gosali nishaziona sana, ndiko Kiswahilini zimejaa kibao tu. Ningefanya sababu nimeona haina maana. Na hizo kazi ninazofanya kuna kupendwa vile vile na kuna kutakiwa vile vile. Ni makubaliano yangu mimi na wewe bosi unanitaka kwenye kazi yako, nikimaliza najua nimaliza kwako wewe na mimi upande wangu mimi mwenyewe mwingine binafsi.
Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi toka hapo mwanzo mpaka sasa tamati. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii pendwa Fety Media, kusubscribe, kushare na ku turn on notification ili pale tunapokuwa tunaachia video mpya uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Asante.